Mambo
Mambo poa kama mgambo kasoro kirungu.
mzima, lakini
Alhamdulillah wa afya.
Nimependa nimekuta Kariakoo hapa kwenye kuna saa za maana hapa.
Hapa kuna saa za maana kangu hapa. Yani ukitaka saa OG karibu.
Ndio kabisa.
Na ukiondoka tutakupatia zawadi.
Basi limeisha.
Si hatuna roho kubwa.
Limeisha hilo.
Nyie tu na roho zenu.
Na mengi ya kuzungumza baadaye.
Samaki una maji mdomoni ila umeajaza yatapike.
Si ndio?
Niko kwa ajili ya kukujibu, sina baya.
Kabisa. Madam bana, weekend hii imekuwa na mambo mengi sana. Mtoto wako mzuri Zuhura, baada ya shughuli kufanyika, nilikuona pia ulikuwepo kwenye ile baby shower, baadaye pia amejifungua pia, watu wengi wamempelekea zawadi. Kwako mama, umelipokea vipi hasa?
Mimi alhamdulillah nimelipokea kwa furaha. Hakuna make mi Hadija anakuwa dada yangu.
Ehe.
Tunamwita mama kwa heshima ile kubwa ambayo yuko nayo, lakini Hadija ni dada yangu, Zuchu anakuwa mwanangu.
Ndio.
Nimelipokea kwa vizuri. Hakuna mzazi ambaye mtoto wake anaolewa alafu anapata mtoto alipokee kwa vibaya, hiyo haipo.
Ndio.
Umeona? Mimi nimelipokea kwa vizuri kama mama, na hasa tuliezaa naye Diamond Platnumz.
Wacha, wacha.
We acha kabisa. Wenyewe wanamuita Bigi. Alhamdulillah.
Kwenye shughuli baada ya kuchelewa pale wakaanza kuzungumza, bwana hawa watakuwa wako sawa sio na nini. Ile kuchelewa, sababu nilikuwa kwenye shughuli pia ile Diamond kuchelewa kwa kweli, sasa ulikuwa unafikiria kitu gani?
Sasa nikuchekeshe, mimi nimechelewa zaidi ya Diamond.
Wewe.
Ehe. Mimi nimekwenda pale mishale ya saa 6:30, inaenda kama saba kasorobo ya usiku hivi.
Ndio.
Kwa hiyo yani hata Bigi sikumkuta. Kwa hiyo kuhusu kuchelewa au kuwahi, yeye ni baba. Hamwezi jua au hatuwezi kujua. Pengine alikuwa anashughulikia baadhi ya mambo na ndio maana amemchelewesha kufika.
Ndio.
Kwa hiyo hilo mi kwangu no comment.
No comment.
Yes, kuja tu, kuwepo tu.
Ehe. Ehe.
Basi mashallah.
Kubwa sana.
Na ni mwenye shughuli yeye.
Kweli. Lakini watu wakauliza mama mkwe mbona simuoni na dada yake wifi.
Hatupaswi kuuliza. Hatupaswi kuuliza. Aliyezaa ni Zuhura na Nasibu.
Na Diamond.
Kwa hiyo huwezi jua pia upande wa pili labda walikuwa na udhuru gani, au walikuwa na changamoto gani, hauwezi kujua.
Ya kweli.
Kwa hiyo tayari sisi tumeshaunga udugu, tunasema sisi ni familia kabisa.
Familia. Zanzibar na bara.
Na ukizingatia pia mimi alhamdulillah, sio kwa Bi Hadija, sio kwa mama Nasibu, sina tatizo na mtu yoyote kwenye wote, yani sina.
Ehe. Yeah, sure. Kweli. Ndugu zako.
Tunaheshimiana sana sana sana.
Na nilimwona pia nani dada mtu alizungumza akasema kwamba mimi na Zuhura tumeshasameheana sasa hivi ameisha na nasubiri kumuona tu mtoto. Hata mama mtu pia alizungumza hicho kitu.
Sasa wameshazungumza wao, mimi unaniuliza nijibu nini?
Nadhani ndo
Wao wameshazungumza.
baraka ya mtoto wa kike.
Tayari. Kwa hiyo mimi usinitie maneno mdomoni. Au vipi? Tayari wameshazungumza na ni maneno mazuri ya hekima.
Kweli.
Kwa hiyo mimi kwangu hakuna shida. Mimi kama mnavyonijua, mimi mambo ya watu siyavalii kibwebwe. Yangu ninayo hapa, nikisema napanga msururu wa madumu kutoka hapa mpaka Kibaha.
Wacha.
Umenifahamu? Kwa hiyo la mtu litabaki kuwa la mtu, la kwangu litabaki kuwa la kwangu.
Waja akanajiulizaje? Mbona kama lebo watu wanaenda wengi sana baada ya kujifungua binti wa watu? Unaweza kuwa lebo watu waende wangapi kwani?
Ndugu ambao uko nao hata kama mji mzima. Yes. Ni kitendo kizuri cha furaha, ni baraka. Mtoto ni baraka, unajua? Mtoto zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama amejifungua na wana watu wengi, wale ni mastaa bwana.
Kweli.
Zuchu star, Diamond star, Bi Khadija Kopa star. Kwa hiyo kuwa na watu wengi hilo si swali, ni jibu. Na mpaka unaona watu wengi, ina maana wao ni watu wa upendo. Na ndio maana watu wamewaitika kwa upendo, wamekwenda kuangalia.
Kweli. Wacha.
Mie nitaenda nyumbani. Mama mdogo sina baya, mie nyumbani.
Utakuwepo.
Tena. Kwa nini nisiende nyumbani?
Wacha.
Tena kwenda kumbeba mwanangu. Nitakwenda.
Wakasema mbona Diamond kakaa hospitali muda mrefu sana?
Sasa walitaka wakae wao. Aka baba mtu kaka hospitali na mtoto wake, unauliza kaka muda mrefu.
Ana Eti.
Kwani unataka akae vipi yani?
Si ndo hapo sasa.
Aingie atoke? Na walivyokuwa binadamu hawana kheri, wana shari, hawasarifiki kama ngozi ya makalio.
Ehe.
Hata uikoshe hapa na uitie aludi, ukipiga hatua tano tu ukiigusa ile sehemu inanuka.
Ndio binadamu wao. Umenifahamu?
Kweli.
Angeingia akatoka. Wangesema Diamond kaingia akatoka. Kakaa na mtoto wake. Wanasema kakaa. Binadamu hawasarifiki. Fanya jambo kwa ajili yako. Usifanye jambo kwa ajili ya mtu. Umenifahamu?
Kweli.
Ushanifahamu? Ehe.
Ndugu yako Mwijaku akasema kwamba wakimaliza tu kuzaa watalea, baadaye wataachana.
Tupo hapa leo.
Za ndani.
Mwijaku na kuheshimu. Akuheshimu wewe kwanza, mwache adili na mkewe kwanza Mwijaku. Mwache adili na mkewe, na kuheshimu kakaangu, mwache adili na mkewe kwanza.
Ya kifamilia.
Mwache adili na mkewe. Amalize yake na kila mtu amalize ya kwake. Mimi mwenyewe nina yangu.
Kwenye ajili ya kuingiliana.
Embe kwa kizungu mengo. Unayatafuta, unayachimba, una lolote.
Nakuelewa.
Na mimi pia nakupata, niko hapa leo.
Waje akaanza kufananisha bwana ujauzito wa Wema Sepetu na huku Zuchu.
Ehe.
Wakasema mmoja mbona kama feki.
Feki kivipi?
Mazito kutembea kwake baada ya kujifungua.
Kwenye mzani hayapimiki. Sasa wewe ukiniambia mimi, uniambie mmoja kaanza kutembea, mmoja hajaanza kutembea, kipindi anatembea mimi sikuwepo.
Kweli.
Kwa hiyo siwezi jua nani alikuwa vipi na nani alikuwa vipi. Na kila mtu anapojifungua, kuna watu anakwenda hospitali, anakwenda kuzaa mwenyewe, anazaa kawaida mwenyewe, labda akiita ndugu yake aje kumsaidia tu, ana drive mwenyewe. Mtoto tu labda amsaidie warudi nyumbani kama mtu hajazaa.
Kweli?
Inatokea. Kila mtu na nani Na uzazi wake.
Na uzazi wake.
Kwa hiyo mimi siwezi kukusema nikajaji uzazi wa Zuchu, nikajaji na uzazi wa Wema. Mimi mwenyewe pia mzazi nimezaa na uzazi wangu. Kwa hiyo kila mtu hali inamkuta yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Na ndio maana hatushei damu sisi, kila mtu ana damu yake.
Kweli.
Umenielewa? Unaweza kuwa na O lakini sio O plus. Sijui umenielewa? Ndio maana yake.
Bwana sasa mbona
Kwa hiyo kwanza kwa nini tunajaji vitu vya watu? Tutachomwa kesho, hizi ndimi zitafika hadi motoni. Kwa nini tusijaji ya kwetu? Tuna shida zetu mpaka kwenye ubongo. Tuna afya za akili zinatutafuna asubuhi na jioni. Kwa nini tusitafute tiba? Tunadili na mambo ya watu. Tunaongeza maradhi. Ndio.
Wengine mpaka mama Makungu amezungumza kwenye hili.
Ndio nani?
Mama Makungu naye akasema bwana, oh, mimi kwa kawaida kwa mwanamke leba ikai vile.
Yeye ndo anajua. Ya kwake yeye. Yeye ana yake, mimi na yangu. Zuchu ana yake, Wema ana yake. Wale wote mimi ni wadogo zangu.
Kweli.
Umeelewa? Sio tu Wema ukimsema vibaya, hata ungemsema vibaya Zuchu ningejisikia vibaya.
Kweli. Yeah, sure.
Kwa hiyo na kila mtu ana mtoto wake, kila mtu adili na watoto zake na familia yake. Watu tuache na maisha yao.
Kweli.
Sisi sio hakimu wa maisha ya watu.
Kweli.
Si wenyewe tuna mapungufu yetu asubuhi na jioni. Umenifahamu? Tunajipa majina lakini tunajipa vyeo kuvitumikia hatuwezi. Sawa, unifahamu uzuri, maana ukisha kujiita wewe lavu kungu unatakiwa uwe na kaburi.
Kweli.
Usiwe maana yake unavyofunda wari. Ndio maana yake utamkuta mwingine ndio hivyo tena. There there, hano hano. Ndio maana yake.
Kungu kosea nini leo?
Ina maana utakuja kuyatoa huku nje. Hajanikosea. Hajanikosea. Mimi naongea tu hali halisi ilivyo. Sio kila kitu tukija kuulizwa tukurupuke kujibu. Mambo ya watu tuwaachie watu wenyewe. Vitu vya watu tuna wazazi wetu.
Kweli.
Kila mtu ana mzazi wake.
Kweli.
Umeelewa? Kila mtu ana wake. Pengine mimi sichezi na wewe, sitaki kucheza na mimi. Umeelewa? Na kukataa.
Kweli.
Kacheza unakochezaga. Kwangu mimi sisogee mita 100. Mimi sitaki uniongelee ongelee, mimi sikuongelee ongelee, unajua?
Sure.
Wewe una mapungufu yako, mimi na ya kwangu. Umeelewa? Mimi nitadili na yangu, wewe deal na ya kwako. We nani unasemea watu, we nani? Una mapungufu kibao, watu wachambue. Wewe utakuwa kungu, utakuwa msungo. Na ndio maana yake tunaambiana ukweli, tukasemee kaburini.
Yani mali jamani.
Basi haya.
Yani paka Wema mwenyewe kaamua basi saa mimi tasa wa taifa. Yani paka wanamfikia kule jamaa dada wa watu kweli.
Kwani kuzaa kitu gani bwana? Wewe kuzaa kupata? Hata ng'ombe na paka wana.
Basi kwa damu sana dada wa watu.
Tusiandamane.
Yani nimeona paka mdogo wako Whozu paka kaingilia kati.
Yes, yani tusiandamane. Umeelewa? Hii ni tabia na tukiacha itazaa.
Kweli.
Leo atasemwa huyu, kesho atasemwa huyu, kesho atasemwa, kila mtu aseme lake jamani. Kila mtu ana yake, ana madhaifu yake, ana uvundo wake, anaujua mwenye alikoufutika.
Kweli.
Kwa hiyo kila mtu aseme yake, tusisemeane.
Na kila mtu na leba yake.
Kila mtu na leba yake, kila mtu na yake, tusigombanishe watu, tusifitinishe watu.
Kweli.
Watu tunataka tuzikane. Kaburi jamani, jeneza halina matairi Maisha ya kwetu kifo Tunaoacha nyuma.
Kabisa.
Kwa hiyo tusiandae mazingira mabaya, tutazikwa na nani? Mdomo uliponza kichwa.
Uishe.
Utakataa ukifa akuseme leo bora limekufa, mali lilikuwa linasema hili, bora mchanga ukamfukie umo mdomo wake kaburini.
Ai.
Inahusu tuongee kwenye kazi, lakini maisha ya kawaida tusiongeleane, tusitiane midomoni, maana mwisho wa siku utaenda kwa mwenzio kuzika, kijuso kidogo watu wanakuonyesha na yule yule ndo alompa depression, yule ndo alomtia maneno.
Kweli. Ai. Eh. Eh.
Kila mtu kusema anajua.
Kweli.
Ukisema mimi nakunya, mimi na Karola Site au Kiara na Arisha, ndo maana yake.
Ah. Ah. So mchana sio usiku.
Hii mchana nzi usiku mbu. Gusa unase, bandika bandua mgando staki.
Hela ya moto ya mwisho hiyo.
Na wanakuambia ukileo usitume message bidada, utayachanganya mambo.
Eh, watayavuruga.
We ndio maana yake, usivuke mpaka wako.
Ushauri kwa wadogo zako kwa vipi sasa Zuchu baada ya kupata mtoto sasa? Wana nini pia?
Zuchu ana somo yake.
Eh. Aha.
Zuchu Bi Khadija dada yangu yu hai, naamini Bi Khadija sio za umoja tu.
Eh, kweli. Mm.
Zuchu amezaa watoto wengi, kaka zetu na wadogo zetu.
Kweli. Eh.
Naamini mama kama alivyomlea Zuchu, basi atampa pia elimu nzuri Zuchu ya kumlea mjukuu wake, na Mwenyezi Mungu Bi Khadija ampe uhai wake dadangu, amlee mjukuu wake afike kama Zuchu, tena amsomeshe na amuozeshe, na ana kungui wake Zuchu.
Mm. Aha. Kweli. Kweli. Kweli kabisa. Kweli.
Na sisi tukiwa mama zake wadogo tutazungumza naye, maneno ya kuzungumza na Zuchu hatuwezi kumwambia hapa.
Ehe. Mm. Si ndio?
Sisi watu baki, si ndugu, ndo manake.
Eh. Mdogo wako Wema baada ya kusema vya kipindi hiki sasa, unadhani afanye nini hasa ilikuwa sawa?
Sidhani na asifanye chochote, kwa sababu haimuongezei haimpunguzii, atabaki kuwa Wema na mtoto wake.
Eh. Mm. Eh.
Mwenyezi Mungu amjaalie, awajalie Wema na Zuchu, I mean Wema na Whozu, wamlee mtoto wao kwa furaha, kwa amani, kwa bashasha.
Whozu. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hao ndio binadamu.
Mm. Mm.
Alipokuwa hana walimuita tasa, walimuita mama manunu.
Mm. Eh. Yani.
Leo ana mtoto bado binadamu alizaliwa, anasema atasema mpaka mwisho, ana tani 60 ardhini zinamfukia, ndio atanyamaza kimya.
Eh.
Kwa hiyo simshauri chochote Wema, unachojisikia mpenzi wangu fanya, enjoy your life, furahia, furahia darling, maisha ndo haya haya.
Eh. Eh. Furahia. Mama ulie. Kweli kabisa. Yawaja yaishi.
Wana mwanzo tu wako, wape kichwa cha habari, habari kamili wanayo wao.
Mm. Kuna mmoja nikasema nitakuuliza kwenye hili.
Nani?
Kwani Tabu kwa nini inakuwa vile? Eh?
My dear, maswali naona yamekwisha, sizungumziage upuuzi.
Eh. Ah, madam. Eh?
Chao.
Eh, jamaa.